Sasa lilonileta leo la mradi huu, nimeshawaelekeza Tume ya Taifa ya Umwagiliaji, yule mkandarasi aliyepatikana Dedan Company Limited, ambaye kisingizio cha kwanza kilikuwa ni kwamba kule hapapitiki na mvua zimenyesha sana. Nimekuja mwenyewe nimeona panapitika na mvua zimekata. Nampa siku 14 kutokea tarehe ya leo aje aanze kazi, tuwasaidie wananchi wetu.
Maisha ya hawa Watanzania wa Kirida yatabadilika kwa sababu kutakuwa na miradi ambayo inawafanya vijana wasikae vijiweni. Huu mto ukishakaa katika mfumo wa umwagiliaji watalima hawa. Na Mheshimiwa Waziri, ili eneo linakuwa kwa kasi kubwa sana kwa sababu ya uzalishaji. Nitamwalika waziri wa mazingira, naibu waziri mwenzangu pale, aje aone, ili aone namna nzuri ya jinsi ya kusaidiana na serikali kuu katika namna ya kuchepusha haya maji. Yalikuwa yanapita hivi, sasa yamekula ubavu, sasa yanakwenda huko kwa sababu yanafuata ile, sababu huku tayari kuna mwinuko.
Maisha ya wananchi wa Kirida, Kasansa pamoja na Mamba huko yabadilike. Kiu ya Mheshimiwa Rais ni kuona mkulima ananufaika na kilimo chake. Hatuwezi tukaendelea kulima mwisho wa siku maisha yetu hayabadiliki. Sisi kama serikali lazima tuwasaidie muweze kufikia malengo yenu. Kwa hiyo mwenyekiti hapa na mkurugenzi tutawasiliana tujue mkandarasi ameshafika, na nyie pia niwaombe mumsimamie akishakuwepo hapo pamoja na timu ya wataalamu wangu kutoka mkoani, aanze kazi ya kwanza, awamu ya kwanza, tukiwa tunasubiri awamu ya pili, ili ndugu zangu lengo la mradi huu liweze kutimia, la wananchi kunufaika na mradi huu.
Kwa hiyo utaona pale Majimoto utakapokwenda kukabidhi pawatila, sio tena kata, ni mji mdogo, yani unavyokimbia kwa kasi. Tuna uwekezaji mkubwa sana pale viwanda. Kwenye ripoti utaona tuna viwanda 210 kwenye jimbo lote ile ambalo lina halmashauri moja na jimbo moja, lakini wengi wanakaa pale Majimoto. Hawa watalima vitunguu, soko lao liko wazi kwa sababu watumiaji wako jirani na wanunuzi wa kutoka mbali wanafikia pale nani. Kwa hiyo Mheshimiwa Waziri, nikushukuru sana.
Kwa kweli kulingana na mtandao, baada ya mafuriko kuharibu, kwa kweli kidogo tumepata shida sana kilimo cha kiangazi na masika. Lakini kwa mtandao huu ambao Mungu amejalia viongozi kuja kuona na kutuahidi kama kwamba atatuboreshea, tutashukuru. Nadhani maendeleo yatakuwa mazuri zaidi.
Na hususan endapo kama tutapata mabadiliko, nadhani bado tutanufaika na vilimo na miradi mingine itakayoundwa na vijana.